Audhu billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Lamma rajaa alayhi salatu wassalam, pindi mtume aliporejea, rehma na amani zimwendee, ila almadinati, kwenye mji wake wa Madina, asbaha hadhira, akawa ni mwenye kuchukua tahadhari kubwa. Asbaha hadhira, akawa ni mwenye kuchukua tahadhari kubwa, min rujui lmushrikina, kutokana na kurejea washirikina, ila almadinati, katika mji wa Madina, liyutammimu intisarahum, ili kwa ajili ya kukamilisha ushindi wao. Mtume alikuwa anajua labda washirikina watarudi huku. Fanada fi ashabihi bilkhuruj, akanadi kwa masahaba zake kwa kuwahitajia kutoka, khalfa aladui, nyuma ya maadui. Wa alla yakhruja, na akataka wasitoke, illa man kana mahu bil ams, isipokuwa wale wale aliokuwa nao jana, wasije wakachanganyikana na watu ambao hawakuwemo. Fastajabu lillahi warrasul, wakamuitikia kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume, wale waliokuwa jana na katika majeraha. Min ba'di ma asabahumul qarh, baada ya kuwa wamepatwa na majeraha. Na kwa Qur'ani imetaja hiyo Aya hizo mtazikuta. Min ba'di ma asabahumul qarh, wakarudi tena wana majeraha wengine wana nini. Fadammadu, wakafunga mabandeji jirahatihimu, sawa, majeraha yao. Fadammadu, wakafunga mabandeji jirahatihimu, majeraha yao. Wakharaju, wakatoka. Waliwau, na mabendera maakudu yamefungwa. Lam yahul, hayakufunguliwa. Lam yahul, hayakuwa yamefunguliwa. Faatahu Ali ibn Abi Talib, akampa bendera hiyo Ali ibn Abi Talib. Wala ala almadina ibn Umm Maktum, wali wa Madina akawekwa Abdallah bin Umm Maktum. Kama kawaida mtume alikuwa akiondoka lazima aache msimamizi. Thumma sara jaishu, kisha likaondoka jeshi, hata wasalu Hamra al-Asad. Ndio tumesema ghazwatu Hamra al-Asad, Ni eneo ismu makani. Faka jeshi likafika hapo Hamra al-Asad. Waqad kana ma dhannahu Rasul sallallahu haqa, na ilikuwa aliyoyafikiria mtume ni kweli. Fa innal mushrikina, kwani washirikina, talawamu, walilaumiana, ala tarki almuslimina, juu ya kuwaacha Waislamu, min ghairi shanni alghara, pasina kuanzisha mashambulizi ya kuwavamia, ala almadina, katika mji wa Madina. Min ghairi shanni alghara, pasina kuanzisha uvamizi, ala almadina, katika mji wa Madina, hatta yatimma lahumun nasr, ili kamilike kwa wao ushindi. Hatta yutimma lahumun nasru, mpaka ikamilike kwa wao ushindi. Fa asarru ala rujui, sawa. Fa asarru, wakaanza Ala rujui, kurejea. Wakawa yani wanataka kurejea. Walakin lamma balaghahum khuruju rasul, pindi ilipowafikia wao taarifa ya kutoka mtume, fi ithrihim, nyuma yao, dhannu, wakajua kabisa, annahu, ya kwamba mtume kad hadhara mahu, atakuwa amehudhuria pamoja yeye mtume, man lam yahdhiru bil amsi, na wale ambao hawakuhudhuria jana. Ina maana mtume kaja na kikosi kipya, kumbe mtume kaondoka na wale. Wa alqa Allahu ar-ru'ba fi qulubihim, Mwenyezi Mungu akaingiza woga katika nyoyo za makafiri. Fatamadu, sawa, fi sairihim, wakaendelea na safari yao ila Maka, kwenda Maka. Wa dhafara alayhi salatu wassalam, na alikamata mtume, wahum fi ndio Humrai al-Asad, sio hapo, bi Abi Izzat Shair, yule Abi Izzat Shair, mnakumbuka yule tumemsoma soma sana we. Mtume akawa amemkamata huyu, alladhi manna alayhi bibadri, ambaye mtume alimfanyia wema katika Badri. Baada an taahada, baada ya kuchukua ahadi kumwambia mtume alla yakuna ala almuslimina, hawezi kuwa dhidi ya Waislamu, sawa, kuwasaidia makafiri kuwapiga Waislamu. Fa amara biqatlihi, mtume akatoa amri muweni huyo. Faqala yule akasema Abi Azzati Shairi kwamba ya Muhammad aqilni, naomba uniache mtume, naomba mniache, wamnunu alayya, unifanyie tena wema, wadani libanati, sawa, waatika biahada, niache mimi libanati, na watoto yani, sawa, wa kike, sawa, nakupa ahadi alla auda limithli ma faaltu, sitorejea mfano kwa yale niliyoyafanya. Faqala alayhi salatu wasalam, mtume akasema kumwambia, la wallahi, haiwezekani, siwezi kukusamehe. Wala tamsahu aridhaika bimakka, wala hauwezi ukagusa uso wako Maka. Aridhaika ni hizi pande mbili za uso hivi. La tasmahu aridhaika bimakka, siwezi nikaacha uso wako ukaenda Maka. Takulu, utafika unasema hivi, khadatu Muhammada marrataini, nimemdanganya Muhammad mara ngapi? Mara mbili. Aliponikamata katika vita vya Badri nilimdanganya sitorudia, akaniacha. Na leo tena amenikamata katika Hamraul Asad hapa, sawa bwana, ameniacha. Sasa sikiliza, ndio Mtume akasema la yuldaqul mu'min min hujrin marrataini, akatoa hiyo hadithi. Muumini ang'atwi kwenye shimo moja mara ngapi? Mara mbili. Drib unuqahu ya Zubair, Zubair kata kichwa hichi cha bwana. Fadharaba unuqahu, kichwa kikakatwa. Wa fi hadha ta'dibu adhim, na katika jambo hili kuna adabu kubwa, mafundisho makubwa. Min sahibi sharii sharif, kutoka kwa huyu bwana mwenye sheria tukufu. Fa inna rajula alladhi la yahtarizu, hakika mtu ambaye haheshimu, hachungi, hajiepushi, la yahtarizu, hajiepushi, mimma usiba minu, katika yale ambayo yaliyo mpata, laisa biaqil, sio mwenye haki. Wewe mara ya kwanza umesaidiwa, lakini kutaka kujua kwamba mimi nilisaidiwa hapa, nilifanyaga kosa nikasamehewa, hataki kujirekebisha, mtu huyo hana nini? Hana nini? Fa inna rajula alladhi la yahtarisu, hakika mwanadamu ambaye, mtu ambaye hajiepushi, mima usiba, kutana na vile vilivyomkuta, minu, kutana naye, basi laisa biaqil, si hana akili. Sababu wewe mara ya kwanza umekoswa koswa, ukaambiwa haya basi tumekusamehe, lakini alafu karudia. Fala budda min alhazmi, ni lazima mtu awe na maamuzi, liiqamati, kwa ajili ya kusimamisha daaimul mulki, sawa sawa, Misingi ya utawala. Hiyo tumesoma ni Ghazwatu Hamraul Asadi, nadhani imeeleweka. Hawadith, matukio. Wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu zawaja, aliozesha alayhi salatu wasallam binatahu, mtoto wake Umma Kulthum li Uthman ibn Affan. Mtume alimwozesha Uthman ibn Affan binti yake anaitwa Kulthum, baada an matat Ruqiyat indahu, baada ya kufiwa na mwana wa Ruqiya. Saidina Uthman alikuwa amemuoa nani? Mtoto wa Mtume Ruqiya. Tulikumbuka siku anatoka kwenye vita vya Badri ndio anatoka kuzika, sivyo? Tukaona na yeye ni katika watu waliopewa ngawira. Sasa bwana. Aha, na Mtume akamwozesha tena binti yake mwingine. Kwa hiyo katika sheria unaruhusu kuoa dada wawili, lakini kwa tofauti, sio kwa pamoja, sawa? Labda huyu afe au umempa talaka umoe. Sawa? Wakiwa wote katika ndoa moja hairuhusiwi, wakiwa wote kwa pamoja, sawa bwana. Lakini haya mambo yanaonekana kama mageni kwenye dini, lakini japo tu la sawa, wala halina shida kabisa. Oa mdogo wa dada yake kafariki, unaona nikienda nikatafuta wengine kule, na wakati huyu dada yao nimeshachuma naye, atakuja tena kuanza kuingia tena mtu mwingine tena, ngoja nimchukue mdogo, ina maana mali itakuwa mle mle ndani yao, sawa sawa. Ina maana unakuwa hauko mbali, ni wale wale unaoa. Sasa hata hiyo familia itakubali, kwa sababu dini yenyewe hawana. Sasa uenda kamuoa yule ili amuoe mdogo wake. Maneno yanaweza kuzuka mengi eti, lakini kwenye dini haina shida kabisa. Kwa Mtume akamwozesha Umm Kulthum, na ni Uthman akaozesha Umm Kulthum mtoto wa Mtume. Walidhalika, na kwa ajili hiyo sasa, kana yusamma dha nuraini, alikuwa anaitwa Uthman dhu nuraini kwa sababu ameoa nuru mbili ya Mtume, watoto wa Mtume. Sasa wafiha, na katika mwaka huo huo tazawaja alayhi wasallam, alioa Mtume ndio akamuoa Hafsa. Mtume alimoa nani? Hafsa binta Umar ibn Khattab, wa ummuha ukhtu Uthman ibn Madhun, na ni mama yake dada yake Uthman ibn Madhun, sivyo? Wa kanat qablahu, na alikuwa kabla yake Mtume tahta Khunais ibn Hudhafa Tusami. Huyu Hafsa alikuwa ameolewa na Khunais ibn Hudhafa Tusami, sivyo? Fatufia anha, alifishwa mume wake huyu mama, bijurahati asabatuhu bibadri, kwa majeraha yaliyompata katika vita vya nini? Vya Badri. Wafiha, na ndani ya mwaka huo huo tazawaja alayhi salam, alioa Zainab binta Khuzaimah al-Hilali min Bani Hilali bin Amir. Mtume akamoa Zainab. Kanat Zainab alikuwa anaitwa, kanat tudaa fil jahiliya, alikuwa akiitwa jahiliya ummi almasakin, mama wa maskini, lirafatiha wa ihsaniha, kwa ule upole wake na wema wake, ilaihim, alikuwa akiwafanyia maskini. Wakanat qablahu, na alikuwa kabla Mtume, tahta Abdullah ibn Jahsh, yuko chini ya ndoa ya Abdullah ibn Jahsh. Fakutila anhuma bi Uhud, kauliwa Uhud. Sawa. Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba bwana.
Nilikuwa naomba unipe hekima hapo. Tangia tumeanza kuona Mtume alikuwa anaoa wale wanawake ambao
Kwa sababu ya kuwastiri. Wa hiya ukhtu Maimuna, ambaye ni dada wa Maimuna binti al-Harith, li ummiha, kwa mama yake. Wa fiha, na ndiyo katika mwaka huo huo ulida al-Hasan ibn Ali, Alizaliwa Hasan ibn Ali radhiallahu anhu, sivyo? Mnaona wamezaliwa mapacha, amezaliwa peke yake. Kuna watu wanajua Hasan na Husaini kwamba ni lakini sio mapacha, sawa? Kila mmoja amezaliwa kivyake, sawa. Wafia, na ndoa mwaka huo hurimatil khamru, kumeharamishwa nini? Wakana tahrimuha, na ilikuwa kuharamishwa kwake hiyo pombe bitadrij, ni kwa hatua za taratibu taratibu. Limakana alaihi alarabu, kwa yale waliokuwa nayo Arabu, min almahabbati shadida laha, mapenzi makubwa kwenye pombe hiyo. Fayasubu, ingekuwa basi ni vigumu, idhan, kwa ajili hiyo, taharimuha daf'atan wahida, kuiharamisha kwa mkupuo wa mara moja, kwa haramu isingewezekana. Wakana dhalika taharimu, na ikawa huko kuharamisha kwenyewe tabia, kunafuata lihawadithi, matukio, tunafiru anha, ambayo yanawakimbiza kwayo, yani au yanawachukiza kwayo matukio hayo. Lianna almunkir, kwa sababu mtu mwenye kuchukia, idha usnida tahrimuhu, lianna almunkira idha usnida tahrimuhu lihadithati aqarra aljamii, sawa. Lianna almunkira, sawa, kwani kitu ambacho kibaya chenye kuchukiza, idha usnida, kinapoegemezewa, tahrimuhu, kuharamishwa kwake, lihadithati, kwa tukio, aqarra aljamii, watu wote watakubali, sawa, ala takbihiha, juu ya ubaya wake. Wakana dhalika ashadda taathira fi nafsi, na linakuwa hilo jambo lina athari kubwa kwenye nafsi, sivyo? Inakuwa lina athari yake inakuwa inaathiri sana. Fa awwalu ma yubayinu fiha, na jambo la mwanzo ambalo lilobainishwa ndani yake kauluhu taala fi surati al-Baqara, hiyo hapo, yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Tazameni hiyo aya ilivyokuja, sawa? Ni wataalamu wa lugha. Yasalunaka anil khamri wal maisiri, sivyo? Qul, sema, fihima ithmun kabirun. Umesikia hizo tanwini hizo kapa? Kwani manufaa hakuna tanwini. Hapo wa manafi'u linnas. Ikisema wa manafi'un, lakini kaondosha kwa kujua kwamba wa manafi'u isije kuonekana yeye ni manufaa makubwa. Sasa hapo watu wa manafi'u linnas. Kisha basi. Lakini huku ithmun kaweka tanwini, sivyo? Kabirun kaweka nini? Alafu alipofika kwa ni manufaa hakurudisha zile tanwini. Unaona hiyo kazi hiyo? Kuonesha manufaa yake ni madogo sana, madhambi ni makubwa, ndio maana zikaja tafsiri vile. Fan manfaatu almasiri, sawa, tasaddaqa birabhihi, manufaa madogo hutolewa sadaka kwa faida yake, ala alfuqarai, kwa mafukara, kama kanat adat alarab, kama ilivyokuwa ada ya Waarabu. Wa manfaatu alkhamri, na manufaa ya pombe, taqwiyatu aljismi, ni kutia nguvu mwili. Walamma sharibaha, na pindi wanapoinywa baadhi almuslimina, baadhi ya Waislamu, wa khalata fi alqira'atu, na kuchanganya katika kisomo, hurimati salatu ala sukran, ikaharamishwa pombe swala kwa walevi. Mtu alikuwa akinywa sawa, anaanza kuchanganya visomo, anasoma vieleweki, anaingia kwenye sala anasoma maneno yasiyoeleweka, kakatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum. Walamma hadatha min shurbiha, na pindi ilipotokea tukio kwa kutokana na unywaji wa pombe hiyo, tukio la nini? Itidau, kushambuliana na kuuana, baadhi almuslimina, baadhi ya Waislamu, ala ikhwani, na ndugu zao, hurimat qat'iyya, ikaharamishwa moja kwa moja, kwa sababu ilitokea mashambulizi ya kiuadui, kupigana visu na nini, Mungu akaharamisha. Sasa Waqad ajaba almuslimuna ala dhalika biqawlihim intahaina, wakaitikia wito wa Waislamu kutokana na kauli yao kwamba tumekoma. Faliyajibu almuslimuna al'an, na waitikie Waislamu hivi sasa pia na wenyewe waache kunywa pombe. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa tatu. Sanatu rabia, mwaka wa nne. Sariyatu Abi Salama fi bada'i sanati rabia, mwanzoni kabisa mwa mwaka wa nne, balagha Rasulullah salama, ilimfikia Mtume taarifa anna Tulaiha wa Salama, kwamba Tulaiha na Salama Bani Khuwailid, katika kabila la Bani Khuwailid, fuko al-Asadiyaini, yaduani qaumahuma, wanawaita watu wao Bani Asadi liharbihi, kwa ajili ya kumpiga vita Mtume alayhi salatu wassalam. Fadaa Aba Salamata ibn Abdul Asad al-Makhzumi, Mtume alimuita Aba Salama katika kabila la Bani Makhzumi. Wa akhadha lahu liwa, Mtume akamfungia nini? Bendera. Wakala, akamwambia sikiliza, sir, nenda hata tanzila ardha Bani Asad, mpaka ufike katika ardhi ya Bani Ibn Khuzaima. Faaghir alaihim, wavamie washambulie, wamepanga mashambulizi ya kuja kutuvamia huko. Wa arsala mahu, na alimtuma pamoja yake rijala, watu akaenda nao. Fasara fi hilali almuharram, aliondoka mwanzoni mwa mwezi wa Muharram. Hilali ni mwezi mwandamo, eh? Sawa. Hata balagha Qatana, mpaka akafika katika Qatana. Qatana ni ismu makani. Fa aghara alaihim, wakawavamia wakawashambulia. Faharabu, wale jamaa wakafanyeje? Wakakimbia min manazilihim, kutoka kwenye majumba yao. Wawajada Abu Salama ibla, akakuta Abu Salama katika mji wao huo kuna ngamia, washaan, na mbuzi, kondoo. Fa akhadhaha, akazichukua. Walam yalka harba, hakukutana na vita. Waraja baada 10 ayami min khurujihi, wakarejea baada ya siku 10 baada ya kutoka kwao. Sariyata bin Unais al-Juhani, kikosi cha Ibn Unais al-Juhani. Wa fi badiiha, na katika mwanzo wake pia. Wa fi badiiha aidha, na katika mwanzo wake huo mwaka wa kwanza wa nne, balaghahu alayhi salatu wassalam, ilimfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam taarifa anna Sufyan bin Khalid, kwamba Sufyan bin Khalid ibn Nubayh al-Hudhali al-muqima bi Uranata, alioishi sehemu inaitwa Urana, yajma'u al-jumu'a, anakusanya watu liharbihi, kwa ajili ya kumpiga vita nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Fa arsala lahu Abdullah ibn Unais al-Juhani, Mtume akatuma Abdullah ibn Unais al-Juhani wahdahu, peke yake, liyaktulahu, aenda kamuue. Fastadhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akampa idhni an yataqawwala, an yatamakkana, hata yatamakkana, aseme maneno ya kumsemea Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno mabaya mabaya, ili apate fursa. Unajua ukitaka kumshambulia adui lazima ujifanye kama hauko naye, hauko pamoja na yule mtu. Anaenda, vipi yule Abubakar yule? Abubakari ni mtu yule, mtu mbaya sana, si hivyo? Huyu mtu anaamini, kumbe na huyu tuko naye huyu. Sasa sawa, Fa adhina lahu, sawa, maka alimuomba. Fastadhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yataqawwala, akataka idhini kwa Mtume ili akamsemee maneno Mtume sio mazuri, hata yatamakana, ili imwezekanie kufanya shambulizi hilo. Faadhina lahu, Mtume akamruhusu nenda. Waqala, na Mtume akamwambia intasib li Khuzaa, wewe jinasibishe kwamba unatokana na kabila la Khuzaa. Fakharaja li khamsi khalauna min al-Muharram, akatoka katika tarehe 5 ya mwezi ulio katika siku 5 zilizopita katika Muharram. Walamma wasala ilayhi, pindi alipofika, qala lahu Sufyan, Sufyan akamuuliza yule bwana, anamuuliza yule bwana, mimman rajul, unatoka wapi wewe, kabila lako nani? Qala min Khuzaa, mimi na kabila la Khuzaa. Samitu, nimesikia, bijamiika, kukusanya kwako watu, li Muhammad, kwa ajili ya kumsanyikia Muhammad huyu. Fajitu, kwao nimekuja, liakuna maka, ili niwe pamoja na wewe, niungane pamoja na nani?
Na wewe. Faqala, akasema lahu ajal, ndio ni kweli, inni la fi jami lahu, niko mimi katika kukusanya umma kwa ajili ya mtume nikamshambulie. Famasha Abdullahi mahu, akawa anatembea Abdullah pamoja na yule bwana Sufyan, wahadathahu, akiwa anamuelezea. Wa Sufyan yastahli hadithahu, na Sufyan anaona mazuri, anafurahika na hadithi za yule bwana sahaba wa mtume. Falamma ntaha ila khibaihi, pingi walipofika katika hema anapolala, tafarraqa nasu anhu, watu wote wakatawanyika. Fajalasa mahu Abdullahi hata nama. Abdullahi akakaa naye yule bwana mpaka yule bwana akafanyeje? Yule kafiri akafanyeje? Akalala. Faqama, akasimama, wakatarahu, akamua. Thumma tahala, kisha akaondoka. Hata ata almadina, mpaka afika Madina. Huku wanakuja kukuta jamaa wamemuua askari wao, jamaa kamuua kamanda, hamna vita tena hapo. Wakasema wamtafute, wala yalhaquhu talab, hawakuweza kumpata katika kumtafuta, hawakutana naye. Wakafa Allahu almu'minina alqitala, Mwenyezi Mungu akawa amewatosheleza na kuwahifadhi Waislamu katika mapambano. Saria Rajii, Saria Rajii, sawa sawa. Wa fi safari, katika mwezi wa Safari, arsala alayhi salatu wassalam asharata rijali, Mtume alituma watu 10 uyunan, kuwa ni wapelelezi ala Quraish, kwa Makuraish. Sawa, waende wakapeleleze wajue. Uyuna si ndio majasusi, aende akapeleleze, wakapeleleze kwamba wana mipango gani hapa. Marahatu, pamoja na kikundi kinachoitwa, kikundi cha kwanza kinaitwa Adal, kikundi cha pili kinaitwa Qara. Hawa maswahaba 10 walitoka na kikundi cha hawa watu makabila mawili, sawa, Adal na Walqara. Hawa makundi mawili haya, Adal na Alqara, alladhina ja'u Rasulullah sallallahu ni wale waliomwijia Mtume, yatulubuna man yufaqihuhum fi dini, wakitafuta watu wa kwenda kuwafundisha nini katika dini. Sasa Mtume akasema basi tokeni na hawa 10, maswahaba wangu 10 hawa. Wa amara alaihim Asima ibn Thabit al-Ansari, Mtume akawaweka kiongozi wao awe ni Asim ibn Thabit al-Ansari, ndio kiongozi wa wale watu 10 katika wale maswahaba wa Mtume. Kumbuka hapo hapo kuna kikosi cha makabila mawili kinaitwa Adal wal Waqar, sasa Walqara, sivyo? Kimekuja kutaka watu wa kwenda kusomesha dini huko kwenye vijiji vyao, sawa sawa. Haya mambo mwe makini sana pia nasomeshwa hapa. Kumbe wale watu wamekuja wana mambo yao, wana siri zao, sawa sawa. Kwa wale maswahaba 10 wakatoka na kikundi cha makabila, sawa sawa. Fakharaju yasiruna laila, wakatoka wanatembea usiku. Wayakmununa nahara, na wanajificha mchana ili wasijulikane, sawa sawa. Wayakmununa nahar, wanajificha mchana. Hata idha kanu birrajii, mpaka walipofika sehemu inaitwa Rajii, ndio tumesema sariyata Rajii, sasa walipofika Rajii, sasa hiyo sehemu, ghadara bihim, wakawafanyia khiana wale, kile kikundi ya makabila mawili yale yakawafanyia khiana watu 10. Ghadara bihim ulaika rahatu, arahtu si kikundi, sawa, wakafanyia khiana kile kikundi, sawa, wakawazunguka. Wadallu alaihim, wakawajulisha juu yao Hudhaila, watu wa Hudhaila, qaumu Sufyan, watu wa Sufyan. Unakumbuka Sufyan kauliwa huko, sawa sawa, Ibn Khalid Hudhali, sawa. Jamani, hawa hapa jamaa wa Muhammad, hawa hapa, Joni lipize kisasi. Alladhi kana katlahu Abdullah ibn Unais, ambayo yule alikuwa ndio amemuua nani? Huyu Sufyan ndio amemuua yule Abdullah ibn Unais, mnakumbuka? Tumesoma hapa sasa hivi hapa. Alikuwa anasubiria wakapiga naye story na nini, akamchinja. Sasa jamaa wakatoka. Sasa nyinyi ndio tulikuwa tunatafuta washenzi, mmetulia kabada wetu je. Sasa bwana, Unaona watu walivyo? Watu wanaweza kuja hapa wakajifanya kwamba ni wenyewe ni wanafunzi wanataka kusoma na nini, kumbe wametumwa kuja kutuletea mabalaa. Kwa hiyo nataka wenyewe wanafunzi ambao ni watu wa hapa wa ikhlas, mwe mnawatizama kwanza hata watu wanaotaka kuja kusoma vizuri. Sasa kuna watu wanakuja mnafikiri kwamba wana nia ya kusoma, kumbe wana matatizo. Sasa nyinyi ndio mnatakiwa muwe makini. Wanatumwa huko lengo la kutaka kuua darasa lenu, msisome. Chunguzeni chunguzeni pale wanasoma vitu gani? Hasadi tu. Sawa. Fanafaru ilaihim, wakawatokea wao, fima yakhrubu min mi'atayn, takriban watu 200 rami wapiga mishare. Waktafu atharahum, wakawafata nyuma yao. Sawa. Hatta qarabu minhum, mpaka wakawasogelea. Falamma ahassa bihim rijalun sariya, pindi walipo wahisi wale vijana wale watu wa kile kikosi, wale wa kile watu 10 wale maswahaba wa Mtume, lajau ila jabali. Falamma ahassa bihim, pindi walipowaona, sawa. Ahassa sikuona, sawa. Rijalu saria, wale watu wa kikosi ambao wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Lajau ila jabalin hunaka, wakakimbilia juu ya majabali au wakapanda juu ya mlima. Faqala lahumul aada, maadui wakawaambia, maana wameshawazingira juu chini ya mlima ule, wameshazunguka hivi, hamna kushuka. Sasa wakawaambia inzilu, shukeni, walakumul ahadu, mnayo ahadi nyinyi, alla naktulukum, kwamba tutokuweni. Fanazala ilaihim thalatha, masahaba watatu wakashuka. Sawa, wakawashukia masahaba watatu, ightaru biahdihim, ambao walidanganyika na ahadi yao kwamba hawatowa waua. Wakatalahumul baquna, lakini wakawaua wengine. Tizama hapo, wale wengine wote wakafanyaje? Wamahum, na wakiwa pamoja nao Asim akiwepo na Asim, ghairu radhina binuzuli fi dhimmati mushriki, ambayo hakuwa radhi kuteremka kuwa chini ya dhima wa nani? Washirikina. Katika wale waliolewa wangapi? Katika watu 10, watu wangapi wanakuwa waliuliwa? Watu 7, sivyo? Akiwemo Asim, yeye hakukubali kushuka chini ya nini? Maana swali sema shukeni, ahadi ipo, watoto waua. Kiongozi wa yule msafara alikuwa Asim, na yeye alikuwa hayupo katika walio kubali kushuka, si ndio hivyo? Kuwa chini ya nini? Basi waliwafuata kule wakawaua, kwa wamekufa. Sasa wakabaki wangapi? Watatu. Alladhina salamu, ndio hapo au ghairu radina fi radina binuzuli fi dhimmati mushrik, sivyo? Hapo hawakuwa radhi kuteremka chini, kwa chini ya dhima ya washirikina. Walamma raa thalatha, na pindi walipoona wale watatu, alladhina salamu aina alghadar, waliosalimu amri, jicho la nini? Walipoona jicho la nini? La khiana, kwamba sasa mbona umewaua wenzetu wale? Sasa sawa, imtana ahaduhum, katika wale watatu mmoja wao akafanyeje? Akajizuia, akasema mimi sitaki kuwa chini yenu, akapambana naye, fakutila, akauliwa naye. Sawa, fakataluhu, akafanyeje? Wakamua. Wakabaki wangapi? Wa ama thnaini, ama hao wawili waliobakia ambao ni katika wale 10, wamebaki wawili sasa. Fabauhuma, wakawauza bimaka Maka, mimman kana lahu tha'ar, kwa wale ambao walikuwa na kisasi cha watu wa Badri. Sasa walioliwa ndugu zao, wakaenda kuwauza kwa jamani, huyu hapa ni katika wafasi wa Muhammad inda almuslimin. Sawa, mimman kana lahu tha'ru inda almuslimin, kwa wale ambao walikuwa na kisasi kwa Waislamu. Wa hunaka kutila, na huko ndo walipouliwa, kutila, na huko ndo walipouliwa watu wawili.
Waqad qala ahaduhum, alisema mmoja wao wakati anauliwa, wa huwa Khubayb ibn Adi, na anaitwa Khubayb ibn Adi, hina aradu qatlahu, pindi walipotaka kumuua, alikuwa anaimba zake kaswida, walastu ubali hina uqtalu muslima. Hivyo unaweza kuimba wakati unawekewa kitanzi hapo na nyongo, lakini jamaa alikuwa anaimba zake, mimi sijali pindi ninapouliwa Muislamu, walastu ubali hina uqtalu muslima, sijali kuuliwa midhali niko Muislamu. Ala ayi jambin kana fillahi masra'i, upande wowote nitakuwa nimeangukia kufa kwangu ndio kwa ajili ya Allah, niko poa tu. Ala ayi jambi, yani ubavu wowote, kana fillah, umekuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, masrai ndio kifo changu, yani nikidondokea ubavu wowote. Wadhalika, kwani hayo yote fi dhati ilahi, ni katika fi sabilillah. Wa in yashaa yubarik, na akitaka Mwenyezi Mungu atabariki, atahifadhi. Ala awsali shilwi mumazzai, juu ya viungo vyenye kukatwakatwa na kusambazwa na kutawanywa. Shilwi ni vipande vidogo vidogo, mumazzai kusambazwa, kukatakatwa kidogo kidogo, auswali ni viungo vyenye kukatwakatwa, kwa sababu wanawakatakata wale walikuwa wanaua kwa kuwakatakata kiungo kimoja kimoja. Habari ya Hubaibi tutakuja kuisoma katika Suwaru bin Hati Sahaba kwa ukubwa wake, kwa upana wake vizuri, sawa eh? Hapa amegusa tu kidogo. Sariyatu Bi'ri Mauna. Hapa kabla tujaendelea, tumeona khiana, sawa sawa, wale jamaa wamewateka wale watu, sawa sawa. Aya, Saria Bi'ri Mauna. Wa fi safar, na katika safar wafada ala rasulillah Abu Baraa Amir ibn Malik, sawa, Mulaib al-Asinna, sawa, wa huwa min ruusi Bani Amir. Wafada, alikuja ugeni ala rasulillah, kwa mtume Abu Baraa, mtu bwana anaitwa Abu Baraa Amir ibn Malik, ambaye ni Amir ibn Malik Mulaib al-Asinna, Mulaib al-Asinna ndio jina lake. Maana kama tutataka tutafsiri tutasema mchezea mikuki. Al-asinna ni nchi zile ncha za mikuki. Wa huwa min ruusi Bani Amir, nao ni katika viongozi wa kabila la Bani Amir. Fadaahu alayhi salatu wasalam ila alislam, mtume alimlingania katika nini? Katika Uislamu, lakini falam yuslimu, yeye hakufanyeje? Huyu bwana hakuslimu. Walam yuba walam yabudu, wala hakuutukana Uislamu. Yeye alisilimu, lakini hakuwa ni mwenye kuushambulia Uislamu kwa matusi wala kwa jambo lolote baya. Bal qala, bali alisema hivi, inni ara amraka hadha hasana, alimwambia Mtume, mimi naona jambo lako hili ni zuri, sharifa tena tukufu. Walau buithta mai, lau ungetumiliza pamoja yangu rijala, watu, ungewatuma watu pamoja yangu, e Muhammad, min ashabika, miongoni mwa masahaba zako, ila ahli Najidi, wakaenda wapi? Najidi. Fadauhum ila amrika, wakaenda kuwalingania watu katika jambo lako hili. Rajautu, nataraji ayastajibu laka, watakuitikia wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, inni akhsha alaihim ahlu Najdi, mimi nachelea watu wa Najdi. Faqala Abu Bara Amir, akasema Abu Bara Amir akasema, ana lahum jaru, mimi nitakuwa nani? Jaru nani? Tawakingia kifua, kwa lugha nyepesi. Ya kukubali Uislamu, lakini alisema mimi naona labda ungewatuma kwenda sehemu fulani. Yaani kuna mtu ambaye hakubali lakini anaunga mkono, anakusapoti. Sawa bwana. Fa arsala mahu al-Mundhir ibn Umair, akamtuma pamoja naye Mundhir ibn Umair fi 70 min ashabihi, akiwa na watu 70 katika maswahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanu yusammauna al-qurra, walikuwa wanaitwa mahufadh. Sawa, likathrati ma kanu yahfadhuna min al-Quran, kwa wingi wa yale ambayo walikuwa wamehifadhi katika Qurani. Fasaru, wakaondoka, hata nazalu bi'ra Mauna, mpaka wakafika katika kisima Bi'r Maun. Fabathu Harama ibn Milhan, sawa, bikitabi ila Amir bin Tufail Saidi bani Amir, sawa. Fabathu, wakatumiliza, wakamtuma Haram ibn Milhan, wakampa barua kile kikosi kile cha watu 70 kikamtuma Haram ibn Milhan, sawa, aende na barua ila Amir ibn Tufail, kwenda kwa Amir ibn Tufail Saidi bani Amir, ambao ni bwana katika Bani Amir, sawa. Falamma wasala ilayhi, pindi huyu Haram ibn Milhan alipofika kwa huyu bwana, sawa, lam yaltafit ila kitabi, hakukigeukia ile barua, hakuishughulikia, yani hakuipa umuhimu, hakuitizama, hakuitilia manani, yani hakuigeukia kwa maana Bal ada, bali alifanya uadui wa mashambulizi ala Harami, kwa huyu Haram, fakatalahu, akamua. Na ni jambo baya sana kumuua mjumbe, sasa wale waliotumwa, sawa. Thumma stasrakha ala baqiyat albatha, kisha akaita akatoa sauti kwa waliobakia katika wale waliobakia wale albathat ashabahu min bani Amir, kutumiliza watu wake katika Banu Amir, jamani njooni, maana sikaisha ua, anataka msaada sasa wa kwenda kuvamia kile kikosi cha watu 70, sawa, tupo pamoja. Thumma stasrakh, akaita akanyanyua sauti ala baqiyati albath, juu ya bakia wale waliotumwa wengine katika wale maswahaba, ashabahu, jamaa zake, kwamba alinyanyua sauti kwa jamaa zake min Bani Amir. Falam yardau, hawakuweza kumuitikia watu wake, hawakuweza kufanyaje kumuitikia, sawa. Kwa nini hawakuweza kumuitikia? Falam yardau, hawakuridhia an yakhfiru, kuvunja. Mnakumbuka neno hili au mmelisahau? An yakhfiru, kuvunja nini? Jiwara mulaibil asinna, sawa. Jiwara ya nani? Ya mulaibil asinna, yule jamaa yule ambaye anausapoti Uislamu japo yeye hajaukubali, sawa. Fastasrakha alaihim, basi akawapigia tena kelele huyu bwana, kabaila min bani Sulaim, makabila la watu Bani Sulaim, wa hum Ri'ilun wa Dhakwan wa Usiyatun, sawa sawa. Akawapigia kelele, akawaita yani alaihim, fastasrakha alaihim, akawapigia kelele ili watokee kwenda kuwashambulia wale watu 70, kabaila min Bani Sulaim wa hum Ri'ilun wa Dhakwani wa Usayya. Faajabu, wenyewe wakaja kumuunga mkono, wadhahabu mahu, wakaenda nao, hata idha iltaqau biqurra, mpaka walipokwenda kukutana na wale mahufadhi, ahatu bihim, wakafanyeje? Wazunguka, wakawadhibiti, wakataluhum, wakafanyeje? Wakawaua. Hata qataluhum an akhirihim, mpaka wakawaua wa mwisho wao kabisa. Baada difai shadidi, baada ya kuwa wamejitetea sana. Lam yujidihim nafa, lakini kujitetea kwao wale maswahaba hapakupatikana kwao manufaa yoyote. Kwa nini? Liqillati adadihim, kwa uchache wa nini, wa idadi yao maswahaba, wa kathrati aduihim, na ule wingi wa maadui wao. Walam yanju, hakuna aliokoka illa Ka'b bin Zaid, isipokuwa Ka'b bin Zaid aliokoka katika hiyo vita. Waka baina alqatla, alidondoka baina ya wale wauliwa, hata dhunna annahu minhum, mpaka wakajua na yeye kafanyaje, amefariki. Wa Amru ibn Umayya kana fi sarhi alqaum, na Amru ibn Umayya alikuwemo katika kundi la watu, sawa. Wa ubligha alayhi salatu wassalam khabaru alqurra, mtume akafikishiwa taarifa za wale mahufadhi. Sasa fakhataba fi ashabihi, mtume akahutubia maswahaba zake akawaeleza. Wakana fi maqala Ikawa katika aliyoyasema, inna ikhwanakum, hakika ndugu zenu, qad laqu mushrikina wa qataluhum, wamekutana na washirikina, wamefanyaje? Wa innahum qalu, na hakika wao wamesema, rabbana, e Mola wetu, baligh qaumana, wafikishie watu wetu, anna, kwamba sisi, qad laqina rabbana, kwamba sisi tumekutana na Mola wetu, faradhina, na tumeridhia, anhu, yeye, waradhi anna, na ameturidhia sisi. Wakana usulu khabari hadhihi sariya, sawa. Wakana, ikawa usulu khabar, kufika taarifa, hadhihi sariya, hichi kikosi, wa sariyat Raji, na kikosi cha Raji, fi yaumi wahid, katika siku moja, sawa. Kwa kikosi kile taarifa zimefika kwa siku, sawa. Saria Rajia tumesoma mwanzo, na Saria Bi'ri Mauna ni taarifa zimemfikia mtume kwa siku hii moja, sawa. Fahazina alaihim hasanan shadida, mtume akawahuzunikia huzuni kubwa. Wa aqama yadu ala alghadirina bihim, mtume akasimama akiwa anaombea wale waliofanya khiana, ghadirina, sawa, bihim, waliofanyia ghadir, khiana, shahara, mwezi mzima, fi swala, katika sala. Ndio asili ya kunuti ikaanzia hapo. Kunuti inasomwa ni kwa ajili ya matukio maalumu. Ndio maana wengine hawaleti kunuti katika sala kwa sababu mpaka itokee tukio maalum. Lakini upande wa madhehebu nyingine kama kina Shafi wanasema hapana, lazima tufanyeje? Tupige kunuti kwa sababu matatizo tunayo ni ya muda wote, tunayo matatizo mengi, matukio ni mengi kila siku. Lakini wengine wamesema hapana, kunuti inatakiwa iletwe kwenye matukio maalum. Kwa hiyo hizo maswala ni maswala ya ikhtilafu. Sawa bwana. Haya, mnaweza kufanyia kazi hapo au niendelee? Naam. Naam. Tuendelee? Naam. Tumalizie. Haya, Ghazwatu Bani Nadhiri, vita vya Bani Nadhir. Ya ala Allah, unasema ya Allah au ya ala Allah, sawa. Ma aswa aqibatu taisha, ulioje ubaya wa mtu bila kutumia busara. Yaani siku zote mtu kama hatumii busara mwisho wake huwa unakuwaga mbaya. Ataish ni mtu anaofanya mambo bila kutumia akili yake, hikma na busara, ndo anaitwa taish. Yaani mtu anafanya mambo bila kuzingatia mwisho, aqiba amrihi. Sawa, ndo anaitwa nani? Ataish. Mfano wale watu wanaokimbiaga na mabodaboda, yani anaitwa nani? Taish. Yani ni mtu anafanya jambo haangalii mwisho wake utakuwaje. Sasa ndo anaitwa taish. Yani mtu azingatii kwamba ili nalolifanya mchezo ni wa hatari huu, inatokea kitu gani hapo? Inatokea kitu kibaya, wewe usifanye hivyo. Sasa sema ma aswa aqibata taish, ilioje ubaya, yani mwisho wa ubaya wa mtu asiotumia busara. Faqad takuna al-umma mutahatul bali, unaweza kuwa umma umetulizana akili zake, yani mambo yao albali huwa ni akili, albali inaweza kuwa ni mambo. Umma umetulizana katika mambo yake, katika akili zake. Hadi atal khawatiri, khawatiri pia ni akili zimetulizana pia. Hadi ata al khawatiri, akili zimetulia. Hata taquma jamaatun, mpaka linakuja kusimama kundi, min ruasaiha, miongoni mwa viongozi wa kundi hilo, biamalin ghadirin, kwa kitendo cha khiana, yadhunnuna min waraihi najah, wakidhania nyuma yake watapata kufa mafanikio ya ile khiana waliofanyaje, walioifanya. Kumbe fayajlibu alaihim shurura, kumbe itawasogezea wao nini? Inawavutia wao nini? Shari. Wayushattituhum, na kuwasambaza, kuwasambaratisha, kuwagawa, min diyarihimu, kutoka katika majumba yao, kuwatawanya. Wa hadha, na haya ma hasala liyahudi Bani Nadhiri, na haya ndiyo yaliyopatikana kwa Mayahudi wa Bani Nadhiri, khulafai al-Khazraji, wale waliokula kiapo cha utiifu cha Makhazraji. Hawa Mayahudi wa Bani Nadhiri pale Madina tulisema kulikuwa kuna Ausu na Khazraji, sawa, ambao sasa hawa Khazraji wenyewe walikuwa wamekula kiapo cha kusaidiana wema na nani? Au sawa. Alladhina kanu, ambao walikuwa yujawiruna Madina, walikuwa wamekaa jirani na mji wa Madina, ni jirani. Faqad kana bainahum wa baina almuslimina uhudu, kulikuwa baina yao na baina Waislamu kuna ahadi. Ahadi zenyewe ni nini? Ya amanu biha kullu minhum al-akhar, wapeane amani kwa ahadi hiyo kila mmoja miongoni mwao kwa wengine, sivyo? Wapeane amani kila mmoja, kila kundi miongoni mwao kwa wengine, wapeane amani. Walakinna Banu Nadhir, walakinna Banu Nudhairi, lakini hao Banu Nudhair lam yufu bihadhihi aluhud, hawakuweza kutekeleza nini hizi ahadi walizofungamana nazo. Hasada minhum wa baghya, kwa hasadi, husda iliyo ndani yao na ujeuri na uadui. Fabainama Rasul sallama, zama Mtume sallam wa baadhu min ashabihi, na baadhi katika masahaba zake, fi diyari Bani Nadhiri, wakiwa yuko katika majumba ya Bani Nadhiri, wameenda kama kutembea hivi. Sasa bwana, idh itamara, kidogo wakaweka mkutano wa makubaliano, mkutano wa Mayahudi wakaweka mkutano wa makubaliano, mkutano wa makubaliano. Jamaata minhum, kundi miongoni mwa hao Mayahudi, ala katilihi, juu ya kumuua Mtume swalla sallam. Sawa, unaona hiyo kazi sasa. Mayahudi wao waaminiki hata siku moja, ni vigeugeu kweli yake. Sawa bana. Bi an ya'khudha wahidu minhum, ya kwamba achukue mmoja miongoni mwa Mayahudi nini, sakharatan, jiwe kubwa, wayulqiyaha alayhi min uluwi, na amtupie juu yake jiwe hilo Mtume kutoka juu, yani akae sehemu ya juu ya mlima hivi, sawa. Afu amvizie Mtume anapita, afu ile jiwe alifanyeje? Amtupie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wamepanga hivyo, sawa. Fa utulia alayhi salatu wasalam ala qasdihim, Mtume akawa amefahamishwa kwa wahi. Fa utulia alayhi salatu wasalam, akawa ameelezwa Mtume ala qasdihim, juu ya makusudio yao. Sawa bwana. Faraja, Mtume akarudi alipotoka, watabiahu ashabuhu, na wakamfuata masahaba zake. Thumma arsala lahu Muhammadu ibn Maslama, Mtume alipofika Madina sasa akawatumia bwana mmoja aitwa Muhammad ibn Maslama, yakulahum, akiwaambia ukhuruju, tokeni, min biladi, katika mji wetu, faqad hamamtum bima hamamtum min alghadri, mmenuia na kukusudia mlio ya kusudia kutokana na khiana, mlitaka kumuua nani? Mtume. Ukhuruju min biladi, tokeni kwenye mji wangu, faqad hamamtum bima hamamtum min alghadri, mmenuia kwa yale mliyoyanuia, mmepupia na kukusudia katika mliokusudia katika khiana. Idh, kwa vile alhazmu kulla alhazmi, busara kila busara, yani ya busara katika busara zote, alla yatahawanu linsan, ni kuto kufanya uhuni mwanadamu, maa man urifa minhu alghadar, sawa, kwa yule ambaye aliyotambulikana kutokana kwake ni na yeye khiana. Sawa, alla yatahawan, asichukulie upole, asimchukulie nini tahawan, yani asimchukulie poa. Busara ni kuto kumchukulia mtu poa mwanadamu ambaye man urifa minhu alghadar, ametambulikana kwamba huyu anaweza kuja kuniua huyu. Sawa, Yaani mtu ameshakufanyia majaribio kutaka kukuua, usimchukulie poa. Siku nyingine akipata fursa anafanyeje? Atakuua. Sasa ile lazima muwe makini na nyie. Unaona katika hii miji tunaishi kisungura sungura. Baki mtu anakuchekea lakini kwenye liroho hapa anatamani ufe hata hivi sasa. Na hauna kitu chochote. Ndio kawaida ya hasadi. Watu utakuta wanakuchukia sana, lakini kwa kweli huna chochote, huwazidi chochote, huwazidi hela, huwazidi elimu, huwazidi vyeo, huwazidi umaarufu. Wewe ni mtu wa kawaida, huna chochote. Elimu wanakuzidi, umaarufu wanakuzidi, pesa wanakuzidi, sijui vyeo watakuzidi, lakini utakuta bado wanakufanyia husda. Ndio tatizo la binadamu, hasidin idha hasad. Sasa usifanye mchezo. Fatahayya alqaumu lirahili, watu wakajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Sawa sawa. Fa arsalahum ikhwanuhum almunafiquna yaqulun, wanafiki wakawatumia ujumbe, wanafiki sasa wakawatumia ujumbe ndugu zao Mayahudi, sawa sawa, wakisema la takhuruju min diyarikum, msitoke kwenye miji yenu, msitoke kwenye majumba yenu, msitoke. Wa nahnu ma'akum, sisi tutakuwa pamoja na wanafiki wale wanaojitia Uislamu, kumbe wako pamoja na Uyahudi. Sema sisi tupo pamoja na nini? Na nyinyi, na hata mkitolewa tutatoka pamoja na nyinyi, mkipigana tutapigana pamoja. Zikashuka hizo aya hizo. Sasa la in ukhrijtum la nakhrujanna ma'akum mkitoka, mkitolewa tutatoka pamoja. Sawa. Wala nutiu fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum, mkipigwa vita tutakuja kupigana na tutawanusuru. Maneno ni mengi. Sawa sawa, mpaka mwisho hizo aya zinafahamika. Sasa walakinna alyahudu, lakini Mayahudi twamau, walipata matumaini bihadha alwadi, kwa hizi ahadi zilizotoka kwa wakina nani? Kwa wanafiki. Wataakharu anil jalai. Sasa wakachelewa kufanyeje? Ndio kushuka surat Hashri. Ya hapa tunazungumzia ni ile surat Hashri sasa hapa. Sasa wakafanya uzito kufanyeje? Kutoka, wakaona tumeambiwa tutasaidi. Hawajui wanafiki wao wanasemaga maneno afu wanapinduka hapo hapo hapo. Wakajipa matumaini kwamba tutapata msaada. Fa amara alayhi salatu wassalam, Mtume akatoa amri, rehema na amani ziende, bitahayyu liqitalihim, ajiandaeni kwa ajili ya kuwapiga wale. Falamma ijtamaa an-nas, sawa, pindi walipokusanyika watu, kharaja bihim, sawa, tu pamoja, si hapo nimeruka, na wakawatokea. Wastamala ala almadina bi Ummi Maktum, na akawekwa msimamizi wa Madina Abdullah bin Umm Maktum. Wa ata rayatahu Aliya, na bendera akapewa nani? Sasa maswahaba wanawatokea sasa kuwafuata wale Mayahudi wa Banu Nudhair. Sasa bana, fatahassanu, wakajikinga, wakachukua hifadhi wale Mayahudi fi husunihim, katika majumba yao, katika ngome zao. Sawa. Wadhannu annaha mani'atahum, wakajua kwamba hiyo ngome zitawasaidia minallahi na nani, kutokana na Mwenyezi Mungu. Sawa. Fahasarahum, Mtume akawadhibiti alayhi salatu wasalam sita layali. Siku ngapi? Siku sita. Thumma amara, kisha Mtume akatoa amri biqati nakhilihim, ikatwe nini? Mitende yao. Liyakuna, ili iwe adaa, linapelekea jambo hilo ila taslimihim, kusalim kwao nini? Amri. Fakadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, Mwenyezi Mungu akadumbukiza katika nyoyo za wale Mayahudi nini? Woga. Sasa hapa walam yarau min Abdullah ibn Ubaya musaada, hawakuona Mayahudi kutoka kwa Ubaya, Abdullah ibn Ubaya msaada wa aina hiyo, bal khadhalahum, bali waliachwa kupewa msaada kama khadhala Bani Qainuqa, kama walivyoacha kupewa msaada watu wa Banu Qaina min qablihim, watu wa nyuma yao kabla yao. Sawa.
Vile vile tukio hilo wanafiki waliwaahidi watu wa Banu Kainuka zamani kwamba watawapa msaada na hawaku, tulisoma huko na hawa walitumaini watapewa msaada, lakini bal khadhalahum, waliacha kuwapa nini? Kuwapa msaada. Fasalu Rasul sallama ayajiliyahum, sawa, wayakufa an dimaihim, sawa, wa anna lahum ma hamalat al-ibli min amwali ila alat al-harb. Sasa wakamuomba Mtume kunako kuhama kwao, wayakufa, na watajizuia, an dimaihim, wayakufa an dimaihim, na waweze kujizuia kutokana na damu zao, waweze kuzikinga damu zao. Wa anna lahum, na kwamba wao wachukue ma hamalatil ibili, sawa, katika kungamia labda, min amwali, katika mali zao, ila alatil harb, isipokuwa vyombo vya mapambano tu ndo waviache. Fafali, wakafanya hivyo. Wayakufa an dimaihim, ili wajizuie damu zao, wasimwage damu. Wa anna lahum, na kwamba wapate wao, wachukue wao, ma hamalatil ibili min amwalihim, sasa yale ambayo watakayobeba kutokana na ngamia zao na mali zao, isipokuwa wasibebe nini? Vyombo vya nini? Vya vita tu. Wakamwomba Mtume waondoke na wazuie, hawataki kupigana, hawataki damu zao zimwaje, zimwagike, ila wao wachukue tu ngamia na mali zao, sawa, isipokuwa vyombo vya mapambano ndio waachie kila kitu, wasichukue mambo ya mikuki wala mapanga wala nini. Wasara yahudu, wakawa Mayahudi yukhrijuna buyutahum, yukhribuna buyutahum, wanazibomoa nyumba zao, biaidihim, kwa mikono yao, kaili yaskunu almuslimuna, ili wasikae Waislamu katika majumba yao. Walamma sara alyahudu nazala ba'dhum bikhaybara, walipoondoka Mayahudi walifikia baadhi yao, nazala ba'dhum, walifikia baadhi yao katika sehemu za Khaybar. Wa minhum akabirihim, wa minhum, na miongoni mwao akabiruhum Huyai ibn Akhtab, miongoni mwao mkubwa wao alikuwa anaitwa Huyai ibn Akhtab, sawa. Akabiruhum, mkubwa wao Huyai ibn Akhtab, sivyo? Wa Salam ibn Huqayq. Wa minhum man saru ila Athraati bisham, miongoni mwao walikwenda mpaka katika mipaka ya Sham, Athraati bisham, mipaka ya Sham. Wa aslama minhum ithnani, walislim miongoni mwao wawili, Yaminu ibn Amr wa Abu Sa'd ibn Wahab. Wala yukhamisu Rasul sallama, na wala mtume hakugawa ngawira zile mafungo matano, ma akhadha min Bani Nadhiri, katika yale aliyoyachukua kutoka katika Bani Nadhiri. Fa innahu fai, kwa hiyo inakuwa ni fai pogo, lam yujifa alayhi bikhaili, ambao hawakuiendea kwa mapambano ya farasi wala rikabi wala ngamia. Wa mithlu hadha, na mfano huu, yakunu limuaddati alharb, inakuwa kwa yale maandalizi ya kivita ndio mtume atagawa. Walirasuli, na mtume, yutim minhu ahlahu, sawa. Hadha liyakuna limuaddati liharbi, hii mali inakuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya vita. Walirasuli, na mtume, yutimu minhu ahlahu, anawalishiliza kutoka na mali hiyo watu wake. Walidhil qurba waliyatama walmasakin wa ibn sabil, kama qala taala fi surati Hashr mpaka mwisho. Min hadha alfai, kutokana na hii mali inaitwa fai, fuqara almuhajirin, wanapewa mafakiri katika muhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao walitolewa katika nchi yao wakanyang'anywa miji yao na mali zao. Waraddu liikhwanihim min alansar, na kuwapelekea na ndugu zao ansar, sawa. Ma kanu kad ukhidhuhu minhum, katika yale ambao yaliyochukuliwa kutoka kwao, ayam, katika masiku hijratihim. Waraddu ikhwanihim, na kurudishiwa ndugu zao, min al-ansari, ansari, ma kanu, yale yaliyokuwa kad ukhidhu, kad akhadhuhu, sawa, au ukhidhuhu, yale yaliyokuwa imechukuliwa, minhum, kutoka kwao, ayam, katika masiku hijratihim, Ya hijra yao. Wa akhadha alayhi wasallam ardha yuzari'uha, na Mtume alichukua shamba alikuwa kililima, wa yudakhiru minha, na akiweka akiba kutokana na shamba hilo, kutu chakula ahali cha watu wake, ama cha mwaka mzima. Mtume katika hapa tunaona alichukua shamba na akawa analima, sivyo? Na mazao anaweka akiba. Kwa hiyo Uislamu unaturuhusu kulima na kuweka mali za asset za mashamba. Allahu wa rasuluhu ala